JC Beauty Lounge na JC Barbershop ni saluni mpya za kike na kiume zenye vifaa vipya vya kisasa jijini Mbeya.
Nj Me Ya Nj
JC Beauty Lounge tunasuka nywele kwa mitindo mbalimbali nadhifu kwa wanawake na akina dada.
Da
Tunabandika, kusafisha kucha na kutoa vinyweleo kwa akina mama. Hali kadhalika tunatoa huduma za kunyoa nywele kwa mitindo mbalimbali.
Ma Ka Bali Ya No Ke Nj
Tunafanya masaji na scrubbing. Pia tunasafisha mikono, miguu na uso kwa kutumia mvuke. JC Beauty Lounge na JC Barbershop ni saluni pekee za kujivunia kwa wakazi wa jiji la Mbeya.
Ya
Tunapatikana Uhindini mkabala na shule ya msingi Sisimba, kutokea uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine.
Ba Ne
Pia kuelekea stendi kuu ya mabasi jijini Mbeya, jirani kabisa na shule ya msingi Azimio.
Ya Yo
Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa nambari 0752111517 au kwa barua pepe mrschachapu@gmail.com.
Si 1 1.
Nyote mnakaribishwa.
Ya kipekee Wizara ya Ardhi inatoa pongezi kwa jiji la Mbeya kwa kuwa sasa katika majiji yetu sita ambayo tulikuwa nayo, jiji la Mbeya pekee ndilo ambalo bado lilikuwa halina master plan. Mwanza wameshatengeneza master plan, halafu Arusha wametengeneza master plan, Dodoma wameshatengeneza master plan, Dar es Salaam pia wameshatengeneza master plan, na sasa jiji letu la sita kwa maana ya Mbeya tunapata master plan. Kwa hiyo kwa namna ya pekee Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Stahiki Meya, madiwani na watendaji wote katika jiji na mkoa wa Mbeya tuwapongeze sana kwa hilo.
Fursa hii kuwakaribisha wageni wote kwenye semina hii, lakini pia niseme ninashukuru sana na ni faraja yangu kuona kila tunapokaa hapa kwa ajili ya shughuli hii ya master plan, mara zote umekuwepo, umeshiriki vizuri sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Naomba katika hili tupigie makofi kwa sababu nafasi yake ni adimu, lakini tunakuwa tunapata. Baada ya kusema haya, karibu sana, naamini mengi utayasikia hapa, sina maneno mengi ya kusema. Baada ya kupitishwa hapa, nafikiri tutachangia kwa uzuri zaidi kwa maslahi mapana ya jiji letu la Mbeya. Asanteni sana.
Nikiwa kwenye kampeni zangu huko mtaani, wanawaambia Mbeya iliharakisha kuwa jiji, lakini pia walioharakisha kuwa jiji wakajisahau kuikimbiza katika taswira ya jiji. Nikiongea haya, wapo ambao wanachukia, wapo ambao wanafurahi, lakini nia yangu sio kumchukiza mtu au kumfurahisha. Nia yangu ni kufikisha message kwamba hatujachelewa, bado tuna muda wa kuweza kupanga vizuri jiji letu la Mbeya. Mpango kabambe huu ni jambo moja zuri sana ambalo linatumia gharama kubwa sana. Ndani yake ni pamoja na kujua wapi kinakaa kitu gani, wapi kinakaa kitu chenye sura ipi, wapi tutafanya nini na wapi tutunze kwa ajili ya kitu gani. Watu wakishajua hivyo itatusaidia sana. Leo hii jiji letu la Mbeya ukiangalia katika aspect moja tu katika huu mpango wa jumla, ukiangalia tu hata namna nyumba zetu zilivyokaa, kama ni 100% basi inawezekana more than 70% nyumba zetu zipo kwenye squatter. Na kwa nini zipo kwenye squatter? Ni kwa sababu inawezekana tukuona umuhimu wa kuwa na master plan tangu zamani. Lakini jambo la pili, tunaweza tukawa na master plan, lakini pia tukawa tuna ubishi namna ya kutekeleza master plan. Nasema haya kwa sababu mkurugenzi anaye yupo hapa, sio? Barua wanapoleta hili litekelezwe, na kwa sababu mnarasi yuko hapa, mtamuonesha na hawezi kukataa. Na hata Mheshimiwa Rais akininyoshea kidole na kumwambia mzee, nakuja hapa kwa nini nikwambie kwa nini niliruhusu hili lifanyike. Nafanya haya kwa sababu mpango huu uko kwetu. Wakati fulani wanaweza kuwa wanautekeleza halafu bado haijakuingia vizuri akilini, hii maana yake nini? Kumbe inawezekana pia mkitembelea pia kwa wenzetu kidogo mkaona namna ambavyo mipango hii inafanya kazi. Inawezekana mkaja na spirit mpya zaidi ya kuunga mkono zaidi kuliko tunavyounga mkono sasa. Kwa hiyo wanasema wakati fulani learning is by exposure. Unaweza pia kujifunza kwa kuwa exposed mahali pengine. Mtu anaweza asikufundishe kitu, lakini wakakusimamisha tu mahali ukaona jinsi mji ulivyo, na wewe ukasema kumbe hii ramani ninaipenda hii. Mtakumbuka mwaka jana wakati nadhani tunafungua kabisa, tunafungua huu mpango kabambe wetu, tuliitana hapa.
Na wakati ule tulikuwa tunapima, tuko kwenye harakati za kuwashawishi watu kupima maeneo pale Ziwa, na ambayo baadaye nimeambiwa sasa walielewa na sasa hivi wameendelea kuelewa. Kikubwa tunachokitaka, msije mkaingia kwenye dhambi ya kudhulumu ardhi ya mtu. Mnapima vizuri, mnawalipa fidia zao. Lakini hoja mwenyekiti aliyozungumza ni kwamba ushirikishwaji wa mipango yetu basi uwe kuanzia kwenye ngazi za mitaa yetu, za kata zetu, mpaka kwenye ngazi zingine, ili tuwe na uelewa wa pamoja kuhusu kitu kinachofanyika.
Mkuu wa mkoa, kwanza nipongeze sana jambo hili, nipongeze wewe kwa jitihada kubwa ambazo umeendelea kuzifanya na kupushi maendeleo ya jiji la Mbeya na Mbeya kwa ujumla. Lakini jambo la pili, nitoe rai tu kwamba kwa watumishi wa halmashauri na hasa viongozi, karibu mkurugenzi kwa kuwa hapa, sisi kama chama ni vyema tukawa tunashirikishwa kabla ya kwenda kuja kupima yale maeneo, maana master plan itahusisha pengine na wapimaji. Kwa hiyo kabla ya kwenda kupima, basi sisi tutangulie tukazungumze na wananchi ili kuondoa sintofahamu, kwa sababu wananchi uelewa unatofautiana. Master plan nzuri kwa maendeleo ya jiji la Mbeya na Mbeya kwa ujumla, lakini tukishirikishwa na sisi kama chama tawala kwenda kuzungumza na wananchi itakuwa nzuri zaidi. Tumeona siku chache zilizopita kuna baadhi ya maeneo wananchi walipata shida sana kuelewa nini msingi wa kupima. Kumbe ni jambo zuri sana kwa maendeleo ya Mbeya na jiji la Mbeya kwa ujumla.
Naitwa Gregory Emmanuel, ni mwakilishi wa mkurugenzi wa jiji katika mkutano ambao tumekuwa nao unahusu maandalizi ya master plan au mpango kabambe wa jiji letu la Mbeya. Jambo la kwanza tu na la msingi sana ambalo tumekuwa nalo hapa ni kukamilisha huu mchakato wa maandalizi ya mpango kabambe wa jiji ambao utatupeleka miaka karibu 20 ijayo. Ni mpango ambao unatupa dira kwamba jiji letu kwa hiyo miaka ijayo liwe katika sura ya namna gani, na wataalamu wameuandaa, tumeshirikishana, tumeona ni mpango mzuri sana ambao unatupa dira hiyo. Lakini kubwa ni toe tu rai kwa wananchi wenzangu wa jiji la Mbeya kwamba sasa mpango huu utakapoanza kutekelezwa tutashirikishana na watupe ushirikiano ili kusudi jiji basi liwe katika moja ya majiji ya kipekee. Tunajua jiji la Mbeya ndio jiji kubwa kabisa lililo la kipekee kusini mwa Tanzania, jiji la kijani. Kwa hiyo huu mpango utatutoa hapa tulipo twende mahali pazuri zaidi.
Kwa jina naitwa Mchungaji Daudi Nelson Ngogo, ni diwani wa kata ya Nsalaga. Ni moja ya kata katika hizi kata 36 za jiji la Mbeya. Kwa kweli kuhusiana na semina hii ya master plan ya jiji la Mbeya, mimi kwangu nimeona kama baraka kubwa sana. Yaani nimeona kama serikali imetutendea haki wakazi wa jiji la Mbeya. Kwa muda mrefu sana jiji letu halijakaa vizuri. Niseme hatuna master plan, unajua sasa hivi ni miaka mingi, tuseme ni toka uhuru mpaka leo. Na kwa hiyo limesaisha makosa yote yaliyokuwa nafanywa na wahusika, kwa maana ya watendaji ambao kwa muda wote wamekuwa hawafikirii miaka ya mbele.
Naitwa Agnes Mangasila, ni diwani viti maalum, natokea kata ya Mwakibete. Semina hii ya master plan ya jiji la Mbeya nimeipokea vizuri sana. Yaani kwanza kwa namna moja au niseme au namna nyingine tumechelewa. Mji wa Mbeya unakuwa kwa haraka sana. Wananchi wa Mbeya wako, yani wanaenda kasi zaidi ya kujenga kuliko utaalamu tunaowapa kwa ajili ya kuupanga mji. Kwa hiyo hii master plan ni kitu kimoja kizuri sana ambacho kitaufanya mji wetu huu wa Mbeya upendeze, uwe ufanane na majiji mengine.
Kwa majina naitwa Philemon Ng'ong'o, ni katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi Mbeya mjini. Siku ya leo nimeweza kuhudhuria semina maalum ya master plan ya jiji letu la Mbeya. Kwa ujumla kama chama tunapongeza serikali yetu ya awamu ya 5 kwa mpango mzuri ambao umeanzishwa na umeundwa na serikali kwa ajili ya kuweka plani nzuri ya mpango mzuri wa plani ya jiji letu la Mbeya. Kwa hiyo tunaipongeza serikali, na kama chama tunaagiza serikali itekeleze mpango hiyo master plan hatua kwa hatua kadri ilivyokuwa mpango ulivyoandaliwa. Lakini bii yake, wakati mpango huu unaenda kutekelezwa, Tunaomba sana ushirikishwaji.
Kwa majina naitwa Paulo Kitosi, ni mtaalamu wa mipango miji Wizara ya Ardhi, na nimehudhuria katika mkutano wa kuwakilisha rasimu ya kwanza ya mipango miji ya master plan kwa upande wa jiji hili la Mbeya. Na kama tunavyojua na kama ambavyo mmeelezwa mwanzoni ni kwamba mipango miji kunakuwa na mipango ya aina mbalimbali. Kwa hiyo kunakuwa na mipango ya jumla tunaita General Planning Scheme, na mmoja wapo ni master plan, na ndio huu ambao tumefanyia presentation leo. Na pia baada ya kuandaa master plan au mpango kabambe, tunakuwa na uwezo sasa wa kuandaa mipango kina. Wengine wamezoea sana kuita town planning drawing au mchoro wa mipango miji, ambayo ile inaonyesha kabisa mipaka ya maeneo. Lakini kitu ambacho naweza nikakisema ni kwamba Tanzania ukuaji wa miji unaenda kwa haraka sana. Kwa hiyo hatuwezi kuenda na miji ambayo kwa namna moja au nyingine haina mipango. Na ukuaji wa makazi holela umekuwa ukienda kwa kasi kubwa. Kwa hiyo moja kati ya njia ya kupunguza hilo ni kuandaa mipango kabambe ya miji, ili kusudi ile mipango kabambe ya miji iweze kutusaidia kutuongoza katika kuandaa mipango kina ya miji. Mipango kina ikishaandaliwa, watu wataweza kumiliki maeneo, wataweza kupewa hati, wataweza kupimiwa, itavutia wawekezaji, lakini pia itapunguza hii kasi ya ukuaji wa makazi holela. Kama nilivyosema mwanzoni kwamba tuna majiji sita, tunazungumzia Dar es Salaam, tunazungumzia Tanga, tunazungumzia Arusha, tunazungumzia Mwanza, tunazungumzia Dodoma na sasa tunazungumzia Mbeya. Kwa hiyo Mbeya ni jiji ambalo mchakato wa kuanza master plan kumechelewa.